Yes sir, anaitwa Sallam SK, moja kati ya mameneja ambao wakizungumza jambo lao basi wewe lizingatia, alafu lichukulia userious fulani hivi. Achana na zile story ambazo alizungumza brother kaka kuitwa Baba Levo kuhusiana na private jet ya Chibu D Diamond Platnumz ambayo tunaisubiri kwa hamu kwa kweli, huo mwezi wa 10 ambapo tuliambiwa itatua hapa Bongo Tanzania. Mimi najua wewe ni moja kati ya watu ambao unasubiri kuona yale mataizi au matashtiti na zile mbwembwe za brother kaka Diamond Platnumz pale ambapo private jet itakuwa imetua hapa Tanzania. Leo Salamu tena anazungumza meneja wake na Diamond Platnumz, meneja wa masoko kutokea nje, yani meneja ambaye anadili sana na Chibu D Diamond Platnumz kuhusiana na show zake, lakini nje zaidi, yani nje ya Afrika nadhani, pamoja na Afrika nzima pia, kwa sababu hapa Tanzania mameneja ambao wanadili sana na biashara za Diamond Platnumz basi ni Babu Tale nafikiri, pamoja na Mkubwa wa Fella wanapambana na hizo mambo, lakini nje huko bwana Salamu amekuwa na upiga mwingi sana. Moja kati ya sifa yake kubwa ni msimamo ambao yuko nao huyu bro kwenye biashara za Diamond Platnumz. So far so good, sit na enjoy pia, kwa sababu Chibu anapoyafanya makubwa Tanzania pia inakuwa inaenda viral kihivyo yani, na sifa kubwa ya msanii pia ni kumiliki pia vitu vikubwa kama hivi hapa ambavyo tumekuwa tunaviona sasa hivi. Sasa juzi kati story ilitoka pia tukaambiwa kwamba kuna private jet inakuja, lakini ilikuwa ni story ambayo ilizungumzwa tu na Baba Levo, na alisema ikifika mwezi wa 10 private jet hii haijaingia basi auawe. Baba Levo mtaalamu wa majengo bila Levo ba, hivyo ndivyo ambavyo amezungumza. So hiyo ilikuwa ni kama taarifa ya awali. Unajua tena kuna ile taarifa ambayo huaga inaletwa sasa ile kwamba hii sasa ni rasmi, na Salamu hajai kuaga mwongo braza yetu, kwa sababu leo tena ametukumbusha kwamba tukumbuke tarehe ambazo iliingia Rolls Royce ambayo watu wengi walidis kwamba inaweza isiingie, na leo ameposti picha tangu inachukuliwa kule inabanduliwa maganda yake, lakini pia namna gani pia vile ambavyo ilikuwa ni 0 kilomita. Utakubaliana na mimi pia kwamba hii time Diamond Platnumz ni muda ambao alipigwa majungu mengi sana blaza yetu kuhusiana na Rolls Royce hii kwamba ni feki na vitu vingine kibao. Lakini Baba Levo, okay, kumlazi ndugu yangu H Baba, mtu ambaye sasa hivi yuko upande wa pili, hataki kabisa kusikia kitu kinaitwa Harmonize kwa yale ambayo yeye anadai wamemfanyia bana, anadai kazulumiwa viasi vyake na vitu vingine kibao. So far so good ni kwamba baba H Baba sasa hivi yeye anamsupport sana Chibu, lakini anazungumza kiundani. Nafikiri pia aliongea mwenyewe H Baba kwamba hivi nyie mshaiona kuna Rolls Royce fake kweli jamani? Haya mengine mtu ache tu. Kwa hiyo ni kama tu alikuwa anampa moto Chibu hivi, lakini alikuwa anajua kwamba ule mkoko bwana ni 0 kilomita. So ukiachana na Rolls Royce ambayo tayari imeingia, I think first jet yetu, okay sawa. Du jamani, mbona nachapia sana leo. Private jet yetu leo nadhani iko tayari kwa mambo yote na ishafanywa kila kitu ili iweze kuingia TZA Tanzania, na ndio maana basi kumekuwa na hizi taarifa ambazo tunazipata kuhusiana na ndege hii kwamba muda wowote kutokea sasa hivi inakwenda kutua hapa nyumbani Tanzania, lakini imethibitishwa pia kwamba ni mwezi wa 10. So unajua ndege ziko na mambo mengi pia kwenye mambo za usajili na zingine hivyo, kama Rolls Royce ilichukua time vile, asa we private we ni nani? Lakini nafikiri pia itamrahisishia Chibu kwenye mishe zake hata za kushoot video. Unajua amekuwa anashoot video kwenye ndege na nini, lakini inakuwa ngumu. Hata wasanii wengine watapata namna ya kukodisha alafu kufanya vitu zao. Huu mziki umekuwa mzito pia kuchezwa na mahasimu wake. That's why Chibu alisema yes, sasa hivi bana atakashindani na wasanii wengine nje huko, sio hapa TZ, kwa sababu kwenye hili pia wakisema washindane naye wanaweza wakaangukia pua. Sasa hivi Chibu bwana ana biashara mingi ambazo zinamuingizia pesa ukiachana na music. That's why nimeona pia bla zangu yeye wa kuitwa Hamo amesema sasa hivi anataka kuinvest kupitia sigara. Kwa hiyo tuendelee kusubiri, inawezekana yeye pia akaupiga mwingi siku za usoni, lakini Chibu sasa hivi anasubiri private jet yake. Sasa hivi akitaka kukwea pipa kujembea TZ, yeye anakuja na pipa lake tu na rubani wake, afu vitu vinakaa mwake mwake, alafu inakuwa safi tu, au vipi? And I know that pia juzi kati tulikusogezea hapa hapa story hii ya private jet, na tulikuwa tunamhusisha Baba Levo ambaye alitoa taarifa hii, lakini mara hii hapa Aliyetoa taarifa hii ni meneja wake wa kuitwa Sallam SK. Mimi nafikiri umeenjoy pia kufahamu taarifa hii inahusiana na private jet ambayo itakuwa ya msanii kutokea Tanzania na ni ya kwanza pia kumilikiwa na artist kutokea kwenye game la Bongo Flava. Mziki unalipa, mziki uko na pesa mingi. Mwache mwanao afanye music kama unaona na talent. Mimi na dedicate kwako ngoma ya Chibu D Diamond Platnumz inaitwa Binadamu. Hivyo tu. Kwa leo mimi nafikiri inakutosha hii hapo. Asa kumbe nini? Mimi naitwa Samba, see you next time.
Touch of Star.